Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Helena Davis.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, niliumwa. Baada ya kuumwa nikaja hapa kanisani.
Uliumwa.
Niliumwa kichwa ndani ya wiki 3.
Ndio.
Nikaja nikachukua chumvi ya kuoga ya siku 3. Nikapona. Na ushuhuda ya pili.
Kwa baada sasa ulisumbuliwa na kichwa, baada ya kuja kuchukua kwenye baada ya chumvi, ulipochukua chumvi ulipotumia ukapona.
Ya kuoga nikapona.
Wa pili,
Na ushuhuda wangu wa pili, nilivimba huu mguu kaa kama tende.
Mguu ulivimba.
Kaa kutembea siwezi. Ukasababishia hata vidonda vya huku nyuma. Baada ya hapo nikaja hapa
Kwa mguu sasa ulijaa kabisa kama tende.
ulijaa kama tende wote mzima kuanzia hapa mpaka hapa chini.
Ehe.
Nikaa siwezi kutembea.
Ndio.
Ndugu zangu wakaniambia niende Muhimbili nikachekiwe, naweza nikasababishwa nikakatwa.
Kwa manake sasa mguu ndio tunaona kwamba ulikuwa umekuwa kama tende kabisa. Wakasema kwamba ukienda manake inabidi sasa ukatwe.
Unaweza ukakatwa kwa sababu inawezekana ni kansa.
Ndio.
Nikaambia kwa jina la Yesu mimi sina kansa.
Ehe.
Madhabahu nayoamini ni kubwa.
Baada sasa ya kufika hapa Ngomeni na maombi.
Nikaja Ngomeni nikachukua vifaa vya kiroho. Nikapaka kwenye kidonda na huu uvimbe ukateremka.
Kwa hiyo sasa kulikuwa na kidonda kwenye mguu ambacho nacho kawa kiponi.
Hapa nyuma hapa.
Lakini baada ya kutumia vifaa vya kiroho kidonda kimekauka, uvimbe umetoweka na umepona na unatembea vizuri.
Nilipona. Na uvimbe umeteremka. Umepona kabisa. Natembea vizuri kabisa.
Hebu nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi mazito. Ongea, hapana, hapana, hapana. Aliyekuwa hawezi kutembea sasa anakimbia. Hebu ongeza tena amina nyingine kubwa.